Watazamaji wa KTV TZ Online, ni visa mikasa. Mama mmoja mkazi wa maeneo ya Fuoni aachwa na mume na kupewa talaka kisa kumnyima unyumba. Cha kusikitisha, mama huyo mwenye mtoto mmoja wa kiume na ujauzito wa miezi 7 ana matatizo ya tumbo, hasa anapotaka kukutana mumewe faragha, tumbo humzidi. Lakini kila anapomweleza mume huyo haelewi somo, na ndipo mume alipoona mambo yamezidi na kutopata haki yake akaamua kumtwanga talaka mama huyo. Mama huyo amesikika akisema kwamba mara kadhaa amekuwa akipata kichapo kinachosababisha wakati mwingine kulazwa na wakati mwingine anazimia kabisa kupoteza fahamu.
Mwaka ushafika.
Na nini sasa kinaendelea mpaka umekuwa hapa?
Hapa tunakuwa tunaishi naye, lakini naona anakuwa ananipiga. Mara kwanza anakuwa anasema namfanyia vituko, anasema simpi mapenzi, anakuwa analalamika
Na anasema alikuwa anakufumania, ulikuwa na watu wengine, hukuwa mwaminifu.
bado.
Hukuwahi kwenda kinyume kama alivyodai kwenye talaka.
Mara kwanza akanipa talaka, nikarudi huko kwa jamaa yangu huko, nakuwa shajifungulia. Nikakaa tena, akaja akaniomba msamaha, nikarudi nakuwa tunaishi. Siku ya pili tena akanipiga, kunipiga nikazimia, nikachukuliwa na jirani. Hao jirani hao nakuwa tunaishi nao humo ndani, kanichukua wakanipeleka wapi, Nazi Moja. Baada ya hapo nikapona, nikarudi huko kwa mume wangu, nikakaa. Siku moja tena nikatoka nikaenda kwa jamaa yangu huko kwa bibi, mimi nashamzoea kama bibi yangu. Kaenda kuna jamaa yangu tena mwanamume anatoka huko huko Mwanza, mwanajeshi. Mara tunajuana naye, akasema basi nitakupa hiyo namba. Akanipa hiyo namba, nikaenda nayo huko nyumbani kwangu. Baada ya hapo nikachukua hiyo simu ya mume wangu. Nikampigia huyo jamaa huyo, tukaongea naye usiku, mimi nikamwambia nataka zawadi ya kutoka Dar. Huyo mume wangu anasema nini, kasema kama mimi na mwanamume.
Na kwa nini amekuacha sasa nje ya kitu gani kilichosababisha? Mara ya pili anakupa talaka.
Sababu ni mwenyewe anasema eti simpi mapenzi. Anasema nini tu analala kila mtu ncha yake analala, ndio akaamua kunipa talaka.
Na ni kweli au una matatizo au ni
Ni kweli
kwa nini sasa? Kwa nini sasa? Si mumeo au ana tatizo?
ni mume wangu, lakini baada ya kuona hiyo hali yangu na mimba, kila siku naumwa tumbo, ndio maana nakuwa nalalamika na mimi nashindwa kumpa.
Nashindwa.
Kila siku usiku tunagombana, na ndio leo kaamua kunipa talaka.
Sasa hapa una mtu mwingine wa kukusaidia baada ya hii talaka.
Hamna.
Sasa wanakutizama au wanaosikia, unawaambia nini? Au unaomba nini sasa kwa Wasamaria wema?
Mimi naomba msaada wangu wa kunini kama nikipata msaada niende nyumbani.
Kiasi gani au unahitaji msaada gani?
Mimi wa kusaidiwa nini pesa
Pesa kiasi gani?
100,000.
100,000 ndo nauli. Au ulikuwa unataka kubaki hapa hapa?
Kubaki hapa nikibaki hamna msinini, sina kukaa.
Kwa umeomba msaada wa 100,000 ili urudi nyumbani. Na huna mpango tena, mara ya kwanza ulipoachika alikufuata mwenyewe. Una mpango kwenda tena mahakamani ambako mlifunga ndoa kwa ajili ya kwenda kulalamika?
Hapana.
Unahitaji fedha kwa ajili ya kurejea wapi? Shinyanga.
KTV TZ Online inafikisha kilio hichi cha mama huyu kwenu wadau. Kwa sasa hana pa kwenda, hana ndugu kabisa Zanzibar, ni mwenyeji wa Shinyanga. Huyu ni Msamaria mmoja ambaye amemhifadhi kwa muda mama huyo, na hapa anaeleza mazingira aliyomkuta akichapwa na mvua huku akiwa na mtoto miaka 2 na tumbo ujauzito miezi 7.
Nimemkuta darajani. Sasa nilipona mazingira alikuwa anaishi na huyu mtoto pale madarajani, nikaona ngoja nimchukue nimpe kwa dada yangu. Na mimi nilikuwa sina nauli kusema la kweli. Nikamchukua mpaka kwa dada yangu. Nilifika kwa dada yangu nikamweka hapa ili saa niondoke naye leo uko Fuoni. Lakini alivyonielezea kwa kifupi kaniambia kama mume alikuwa anampiga, kesha mwenyewe anataka arudi kwao kwanza. Mwanza sijui Tabora ni kama hivyo. Nikamwambia nauli bei gani? Akaniambia laki. Nikamwambia laki mie sina. Na vya kukusaidia sina. Sasa mimi unapokuwa dada kuna mwandishi wa habari. Nikamwambia nipigie simu watu wangu waje ili wamsaidie nauli. Mie msaada huo kakangu siufichi sina, kwa sababu mimi mwenyewe napokaa ni nyumba nimekodi chumba kimoja tu. Na dadangu leo kisha tendo kwa wanawake wa kibongo anakuja anatendwa hivi, haamini kusema la ukweli kwa sababu dunia imeharibika. Sasa msaada mie sina. Sasa ndo nimeona mimi nimpe pesa bora arudi huko kwa mume alikoachwa.
Lakini kwa watu ambao wanatizama Wasamaria wema unawaambia nini?
Mimi naomba sana wamsaidie kwa sababu usisikie huyu ni mgeni na kisha hapa na jamaa. Dada yake alikuwa naye kamkataa kama hamtaki. Sasa naomba wamsaidie, wampe pesa arudi kwao.
KTV TZ Online inawaomba Wasamaria popote pale mlipo, kwa chochote mlichonacho tumchangie mama huyu mwenyeji wa Shinyanga ambaye amehifadhiwa kwa sasa maeneo ya Kiembe Samaki Mkunazi wa Pili. Na kama uko tayari basi unaweza kutupigia simu kwa nambari zetu ambazo zinapita hapo chini ili tuweze kumsaidia mama huyu mwenyeji wa Shinyanga ambaye alipata mume Mtanga. Ni haya ambayo yametokezea kwa sasa katika visa mikasa kupitia KTV TZ Online. Ili uweze kupata taarifa zetu kiundani, tembelea kupitia Instagram, Facebook kwa kuandika KTV TZ Online. Usisahau kusubscribe. Kumbuka KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.